Jioni ya leo tunakwenda kutafakari juu ya upendo, na ndipo nilipoanzia kwamba usifikiri unapenda familia yako sana, unapenda watoto wako, unapenda mume wako kwa kuacha ahudumiwe na msaidizi wa kazi. Juzi tulipoanza tafakari ya maneno ya Mungu katika kliniki ya ndoa, leo napenda tupate kitu kimoja ambacho yaweza ikawa ni dawa unapoendelea na matibabu katika ndoa yako, katika familia yako. Na hiyo sio jambo jingine, ni upendo. Hebu sema wote, upendo. Upendo.
Upendo.
Upendo.
Upendo.
Amina. Neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati tulisoma juzi ya kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Amen.
Hilo ni agizo la Mungu. Hivyo basi katika maisha ya ndoa, katika familia zetu, hilo ni jambo la msingi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Msomaji, utakuwa unaandaa fungu la Mathayo sura 24 na lile fungu la 12. Wote tunakubaliana ya kwamba baada ya mwanadamu kuanguka bustani ya Eden, Shetani amekuwa siku zote akipambana na nguvu ya Mungu, na amekuwa akifanya vitu vingi kuhakikisha ya kwamba yale mapenzi ya Mungu kwa wanadamu yanapotea. Na si hivyo tu, hata ule upendo tunaoita upendo wa Mungu kwetu, upendo wetu sisi kwa sisi, hata wenyewe unapoteza maana. Kwa neno na kupenda, neno upendo limekuwa likitumika ovyo ovyo, vibaya vibaya, kiasi kwamba linakosa ule uthamani wake. Mathayo 24 fungu la 12, tafadhali usome.
Neno la Bwana linasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Inasemaje? Naam. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Je, ukati ya wengi? Je, ukati ya wachache ambao bado upendo uko moto moto? Katika jioni ya leo, jaribu kutafakari, hivi ni kweli ninao upendo wa kweli, iwe kwa Mungu au kwa wanadamu? Na fungu la Yohana 13:34 nayo inagusa amri mpya anavyoiandika Yohana akisema, amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Amen.
Na ukiona maneno ya Mungu yanahimiza hivyo, uelewe ya kwamba Mungu anamaanisha anachokisema. Jana tukizungumza wajibu wa waume katika ndoa zao, tulisema ya kwamba Waefeso 5 fungu la 25, neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Hivyo katika jioni ya leo tunapata kielelezo cha upendo wa kweli kutoka kwa Kristo Yesu. Jitoa na akafa kwa ajili ya mimi na wewe ili tuweze kupata wokovu. Upendo wa Yesu kwetu ni upendo wa kweli, ni upendo usiotegemea malipo fulani kutoka kwetu kwenda kwake. Ni upendo ambao haujui ya kwamba huyu mtu ninayemfia, je, kweli ataamua kunifuata? Yaani Yesu alijiingiza katika mazingira ambayo amejitoa kabisa pasipo kujali ya kwamba nitatendewa nini na huyu mdhambi ninayekufa kwa ajili yake. Katika maisha ya leo, ikiwa ni vijana wanatumia neno na kupenda na kupenda, lakini kumbe huo upendo si upendo wa kweli, ni upendo ambao unasema nataka hiki.
ili nikupe hiki. Nipe nikupe ni upendo ambao ni upendo feki, ni upendo ambao unahitaji malipo, ni upendo ambao si wa kweli. Na kuja kwa wanandoa, sijui zile taratibu ulizokuwa nazo wakati ukichumbia. Najua watu wazima, mzee Butoto, mama Singo pale, mzee Ridi, yawezekana mlikuwa mnachumbiana kwa barua mkitumia ya form zile za blue, na unatuma, inatumia miezi miwili mitatu ndipo inamfikia mlengwa. Sasa mpaka majibu yaje miezi kadhaa. Na lakini zaidi ya hivyo watu walichumbiana kwa njia ya kawaida ya mdomo, ya ana kwa ana, wazazi wanakutana na hatimaye wanajenga, watoto wanakuja kuoana. Lakini leo pamoja na maarifa kuongezeka, dhambi imekuwa nyepesi sana. Siku hizi watu waweza kuchumbiana tu kwa njia ya simu na message, na yumkini hawajaonana lakini wameshaanza kupendana. Unapendaje mtu ambaye hukuwahi kumuona, hukuwahi kuzungumza naye, hukuwahi kujua tabia zake? Umerubuniwa na sura nzuri ambayo imepitia katika mifumo ya uhariri, na ukaona mtu ni mzuri lakini kumbe ni mbaya. Ni mara ngapi watu wamesema anampenda lakini kumbe kiuhalisia anamtamani. Ikiwa upendo wa kweli hauko miongoni mwetu katika familia zetu, ni wazi kwamba shetani anaenda kushinda. Na kama shetani anaenda kushinda, elewa ya kwamba tunaenda kuanguka. Katika jioni ya leo, elewa ya kwamba agizo la Mungu ni kumpenda yeye, lakini sisi pia tupendane sisi kwa sisi. Ewe mume, ewe mke, ni mara ngapi umemwambia mume wako, mke wako unampenda? Ni mara ya mwisho lini ulisema unampenda mwenzi wako? Au hilo neno limekuwa ni adimu sana, kwa sababu tayari unajua uko katika ndoa, hivyo huoni haja ya kusema unampenda. Mungu wetu leo anasema anatupenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Enyi vijana, ole wenu mnapotumia hilo neno vibaya kwa kusema ya kwamba unampenda binti fulani, unampenda kijana fulani, lakini kiuhalisia unamtamani tu umalize haja zako, hatimaye hicho unachokidai ni upendo kinapotea kabisa. Kwa nini maandiko yanasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa? Maandiko yanasema hivyo kwa sababu tulishajifunza somo la jana kwamba mshtaki wetu Ibilisi alishatupwa baada ya kuwa ameshindwa kule mbinguni. Na nini anakifanya? Anazunguka zunguka, anaunguruma akitafuta mtu fulani ammeze. Na hivyo basi jitihada zake ni kuhakikisha kwamba katika ngazi ya kaya, ngazi ya familia, ngazi ya ndoa, anawafanya watu wasipendane. Kwa nini anafanya wasipendane? Anataka wasifuate kanuni ya kimbingu ambayo ni ya upendo. Jioni ya leo jiulize, hivi mimi kama mzazi ninawapenda walio katika nyumba yangu kwa kiasi gani? Mimi kama mume ninampenda mke wangu kiasi gani? Mimi kama mke ninampenda mume wangu kiasi gani? Ninyi kama wazazi mnapenda watoto wenu kiasi gani? Je, tunarithisha huo upendo kwa watoto wetu? Kama hatufanyi vivyo, siku moja tumeanza kuchoka, tusitarajie kutakuwa na upendo. Kwa sababu ya maasi kuongezeka, Shetani ameleta vitu vingi ambavyo vinahamisha uono wetu. Badala ya kuangalia Mungu na kutenda mapenzi yake, tunaangalia masumbufu ya maisha, anasa za maisha haya. Matokeo yake upendo unakuwa haupo.
Kuwa ni upendo feki, upendo wa maigizo. Matokeo yake ni jamii, kaya, familia kuporomoka katika kupendana. Matokeo ya kutokuwa na upendo ndiyo hayo ambayo ni maasi, uvunjifu wa amani katika ndoa, uvunjifu wa amani katika familia zetu, uvunjifu wa amani katika jamii tunayoishi. Na wakati fulani imefikia hatua hata katika nyumba za ibada unakuta kuna migogoro, kuna migongano. Kwa nini? Kwa sababu watu wamehamisha mapenzi yao kwa Mungu, wanafuata nguvu za shetani. Watu watagombania madaraka, watu watahitaji vyeo, matokeo yake kunakuwa na migogoro. Jioni ya leo unapokuwa unatafakari juu ya nini ufanye, zingatia ya kwamba unapaswa kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Lakini la pili, unapaswa kumpenda jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, na yeye kwa moyo wako wote. Na zaidi sana neno linasema umpende kama nafsi yako. Nikimalizia nasema hivi, matendo mengi yanayotokea katika ulimwengu wa leo, ninapomaliza, ni kwa sababu watu hawana upendo. Waweza kuta watu wanafanya matendo machafu, uwe ni wizi, uwe ni uzinzi, uwe ni ulevi. Unajiuliza, huyu mtu hivi anashindwa? Kama uzinzi ni mgumu, kwa nini hujawahi kumapproach mama yako au dada yako? Kama ni ngumu kuacha, kwa nini hujawahi kuapproach ndugu wako wa ndani? Kwa hiyo ni mambo ya kujiendekeza. Jioni ya leo, kama kweli tunampenda Mungu, tutafuata mapenzi yake na atatufundisha kufanya mapenzi yake. Mungu atubariki tunapotafakari kama tuna upendo wa kweli au tuna upendo wa uongo. Tusimame tuweze kuomba. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Maasi yanayoendelea katika jamii zetu, uovu unaoendelea katika jamii zetu umeathiri sana matendo ya watu katika ndoa zao, matendo ya watu katika familia zao, matendo ya watu katika jamii tunazoishi. Katika jioni ya leo tufundishe kukupenda, tufundishe ulio upendo wa kweli. Na baada ya kuelewa hivyo, tunaamini kwa neema yako ipitayo akili za wanadamu tutaweza kupendana kiukweli ukweli. Wasaidie vijana walio katikati yetu waweze kutofautisha nini tamaa na nini upendo. Wafundishe watu wazima walio tayari katika ndoa zao watambue upendo wa kweli utokao juu, na upendo huu ukachochewe kila siku, tusije tukaridhika ya kwamba tayari tuko katika taasisi ya ndoa, hivyo hatutakiwi kupendana, bali Mungu tufundishe kila siku iwe ni mpya katika upendo kati yetu. Bariki wa wote wanaosikiliza ujumbe huu, bariki walio mahali hapa, na utuandae kipekee, kwani tunaamini liko tumaini jipya katika familia zetu. Tumeomba na kushukuru na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.